CHAUMMA safi kabisa. Naomba tu wananchi watuelewe na watuchague sisi, kwa sababu kama ni uchaguzi tulishawaachia muda mrefu hao watu ambaye sasa ndio kama washindani wetu wakubwa hao, sio vyama vingine. Vyama vingine pia hakuna sera ambayo wanaweza wakawahudumia wananchi. Sisi tutahakikisha kwamba watoto wapate chakula shuleni, na watu wanapokwenda shuleni asubuhi wapate chakula, na watu wanaokwenda mahospitalini wapate chakula. Wakishalazwa tu hospitali pale iwe na chakula vile vile kama ilivyokuwa zamani. Sana mimi nimetumia maisha hayo. Kwa hiyo mimi nachoomba wananchi wote waone kwamba CHAUMMA kitawahudumia wao, sio kuwahudumia sisi wenyewe. Maana kama hivi sasa hawaonyeshi hata hesabu za miezi mitatu chama kilichokuwa madarakani hakijaonyesha. Kwa hiyo hata kama rais yeye anajitahidi kufanya vizuri, lakini hao watu ni watu ambao hawafai, wamekuwa ni watu wanajiangalia maisha yao wao wenyewe. Kwa nini iwe hivyo? Kwa hiyo mimi kama mimi ndio mwenyekiti wa CHAUMMA, chama cha ukombozi wa umma, chama ni cha ukombozi wa umma kwa ajili ya wananchi, kuwakomboa kutokana katika matatizo yao. Ama mambo ya utajiri atakuja baadaye, lakini watu wawe na basic rights zao za kawaida. Wasianze kuwa wanakwenda hospitali hawawezi kutibiwa. Kwa nini? Hawana bima, hawana chochote. Kwa nini iwe hivi? Lazima tuwatetee wananchi, na ndicho tulichokuja waelezea wananchi waliosimama huko mikoa ya Mbeya, huko Mwanza, Sengerema, wapi kote, mitaa, mikoa mizima yote kanda hiyo, wachague CHAUMMA, sababu CHAUMMA ndio ina mpango wa kuhudumia wananchi, sio kuja kutafuta hela kwa wananchi. Wananchi wana hela gani? Hiyo ndio tunachotaka kuwaeleza wananchi.
Kuna changamoto yoyote ambayo CHAUMMA mmekumbana nayo katika kipindi hiki cha uchaguzi wa serikali za mitaa?
Changamoto hazikosi. Si unaelewa bwana, wewe unashindana na mtu ambaye ana kila kitu ameshika yeye, sasa utafanyaje? Changamoto tulizonazo, lakini wale walioamua kwamba sisi wao wamewaachia wao watagombea, basi watu tuende tukashindane nao. Changamoto zilikuweko nyingi tu, lakini watu tumewachia hata watu wa dini sasa wazungumze, watu wa dini wazungumze, lakini raia wa kawaida hawasemi. Wao wanangoja tuwapige kura, tunaomba watupigie kura sisi, nafahamu bana. Sio kusema sisi hakuwa na changamoto. Changamoto zipo, lakini hakuna sababu ya kuzirudia tena, kwa sababu sasa ni uchaguzi tu. Wakati umefika ni kufanya uchaguzi basi.
Wananchi wanajitokeza kwa wingi katika mikutano?
Wananchi wanajitokeza. Na sisi unajua mikutano yetu ya CHAUMMA tunakwenda nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba tunawafuata watu, kwa sababu hao watu wamechoka, hawana uwezo wa kutoka nje. Unajua hawa vyama vingine vinawataka watu waache kazi zao waje kusikiliza wewe, wataweza wapi? Watu hawana kitu cha maisha yao ni magumu, sasa waje wapi? Hao watakaokuja ni watu wachache, lakini watu wengi ni watu wa mtaani, wako mitaani tu. Watu wanafanya biashara zao, kwa sababu wanataka wafunge biashara zao, watu wa magengeni waje wakuchague wewe saa ngapi? Ni vigumu sana kuwashawishi watu waje kukuchagua wewe wakati ukijua watu hawana minzi za kuja kukuchagua wewe. Maisha yao yana matatizo. Kwa hiyo sisi tunajali sana maisha ya watu. Mimi nikienda pale kijiji cha bwana mkubwa nitakaa pale wanifanyie niweke na turubali na nini. Watu wengine nitawaacha barabarani, na watu niliotaka waje kunisikiliza ndio hawa. Sasa mbona ninawaacha kwenye jua wao waungue? Sio, haileti maana ile. Ile ni kitu inaonyesha ubinafsi fulani. Sisi hatupendi vitu vya namna ile.
Nini wito wako kwa wananchi katika kipindi hiki cha uchaguzi wa serikali za mitaa?
Wito wangu ni watuchague sisi, kwa sababu tuna hakika tutafanya kazi. Hatuwezi kujipeleka pale kwa maslahi yetu wenyewe, haiwezekani. Taomba wananchi watuchague sisi, Chama cha Ukombozi wa Umma, CHAUMMA, sababu ndio chama ambacho kinawatetea wao. Hatuwezi kuelezea habari sisi tumejenga daraja au sijui nini. Daraja si hata hivi sasa wanatembea, sasa hakuna daraja. Watu wanatembea kutoka hapo wanakwenda wapi? Wanatembea kwa tabu hivyo hivyo, lakini wanatembea. Kwa hiyo sisi tunaomba wananchi watuchague, hakuna kitu kingine cha ziada kutuchagua sisi. Alafu hiyo miaka mitano watatupima sasa, hao wamefanya nini miaka mitano, juhudi gani walionyesha katika kufanya kututetea sisi raia. Maana kubwa ni kuwatetea tu raia basi. Nchi kama haina hawa raia hamna haja ya kuhangaika. Kama kungekuwa hatuna raia, kuna haja ya kuhangaika? Kwa hiyo mimi ningefikiri jambo la msingi ni hilo, tuwatetee raia hawa ili waweze kuwa na maisha yao yaweze kwenda vizuri. Wakiwa wanataka kwenda hospitali waende hospitali. Ndio nia yetu sisi CHAUMMA.